Mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Hii ni Dodoma, michuano ya Swahiba Mjenzi 2025. Timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hiyo ipo mafundi, madereva, lakini pia Swahiba na Watubaki. Viongozi wa timu mbalimbali wamepata nafasi ya kuzungumza, wakiwemo maafisa habari, lakini pia makapteni timu, na hizi ni tambo za viongozi katika pande zote kuelekea kwenye michuano ya Swahiba Mjenzi 2025. Twende tukasikize tambo za viongozi.
Kwanza wamekwisha, wamejichanganya. Na niseme nikwambie waandaaji tu niwaambieni kuna vitu ambavyo nimetendewa hapa tangia nimefika, naona niviseme wazi. Kwanza tangia nimefika hapa na siku 10 niliomba niende nikauone uwanja, nimekataliwa. Timu yangu ikafanya mazoezi pale, wamegoma. Ni taarifa mzipate. Alafu pia niliomba pia tarehe isogezwe mbele kwa sababu tuna show leo ya tarehe 19, tutakuwa na uchovu. Wamegoma pia, wamesema tutacheza kesho hiyo hiyo, kwa tutakuwa tuna uchovu wa show. Lakini niwaambie tu hii mechi muiandae chini ya bahari, kwenye mawingu, hawa kazi wanayo. 5 ndio idadi chache ambayo tutaweza kuwazawadia. Tutawaacha na majonzi. Na tunaenda sisi tunapiga, tunasema pira ucheshi. Yaani unakula chenga unachekeshwa. Unapigwa dalizi unachekeshwa, unapigwa goli unachekeshwa. Yaani sisi ndio wataalamu wa fair game. Yaani adui sisi tunakupiga na unakuwa na furaha hapo hapo. Kwa hiyo ndugu yangu Swahiba, kama ulikuwa umeandaa mashabiki, ni bora ungewaambia washabikie Watubaki FC. Mmekwisha. Mnakula 5 nyumbani mapema asubuhi. Na anayewafunga ni golikipa tu. Hapo hapo forward hajaanza. Golikipa hizo 5. Bado unataka kucheza? Angalia anapotetemeka. Angalia anapotetemeka. Angalia ananyang'anya mic.
Hizo ni mbwembwe, ni mbwembwe ameanza.
Ndio utaratibu. Ndio utaratibu.
Hizi ni mbwembwe ameanza.
Mwandaji ndio utaratibu.
Utamjibu kupitia maswali.
Ni mbwembwe umeanza mapema. Ni mbwembwe ameanza.
Unanyang'anywa mic.
Uwanja umepewa.
Ananyang'anya mic.
Jezi wameficha mpaka jezi zao ambazo wanatumia hawataki kuonesha mpaka sasa hivi. Muulize jezi wanazo?
Huyu.
Jezi wanazo?
Huyu. Nikwambie hivi, huyu nimemwambia kwanza msemaji, meneja wa timu anafanya kazi hapa nini Dodoma. Nimemwambia hivi, kama anaweza wakati press inaendelea achukue barua yake ya kuacha kazi apeleke kwa management, ama aje ameshaiandika aisaini aje nayo uwanjani. Akitoka pale aache kuwa staff, ama tunaenda kuaibisha.
Sawa sawa. Tumesikia pande zote mbili kwa kile ambacho umetuandalia kuelekea katika.
Nikwambie tu kwanza kinachonipa matumaini makubwa, nimeangalia sura za wapinzani, hawana furaha. Wana uoga. Nimeona afisa habari hapa, nimefika hapa, ameniomba yeye, naomba ututunzie heshima, sisi tuko nyumbani. Yaani yeye ndo ananiomba mimi. Nikamwambia hivi, kama ulikuwa unataka hiyo heshima usingeomba mechi, ungekuja tukaongea. Kwa hiyo hawa tayari, mimi nikwambie majukumu tulionayo kwetu sio tatizo. Simuona wametunyima uwanja, bado tuko mbele. Wamesijua hatutaki kufanya mazoezi, bado tuko mbele. Mtaalamu, kwa vyovyote. Kwa vyovyote. Si tutakuwa uwanjani? Vyombo hivi vitakuwepo. Naombeni dakika za 15 za kwanza tuone update zitakuwa zimekaa ngapi nyavuni. Tunapiga yani sisi mechi tumeigawa. Au nitoe na mbinu za siri, tumeigawa dakika 15 15. Angalia, unanyoma msamaha, usiniangalie hivyo, eti nitunzie siri. Hamna, sikutunzii siri. Huyu kajichanganya hawa. Umejichanganya. Kwa hiyo mtaalamu, swala la majukumu tulionayo ya mabeo pale siku ya leo, ondoa shaka. Ila hawa kipigo kiko pale pale.
Niwapongeze waandishi wa habari ambao mmefika hapa kwa pamoja. Jambo lingine niwashukuru sana kwa kufika hapa Miyuji proper. Lakini kimsingi maandalizi yetu kama Swahiba FC tumejipanga. Sio kujipanga tu hivi hivi. Tumejipanga kuanzia kwenye maandalizi ya wachezaji, lakini pia na uongozi wa Swahiba FC. Tunawahakikishia tu watu baki, Jambo ambalo limewaleta Dodoma watarudi nalo lile lile. Wamekuja Dodoma kwa ajili ya tukio lao, basi baada ya hapo watarudi na historia ya kufungwa magoli mengi katika mchezo wa kesho. Tunawaheshimu kwa sababu nidhamu ya mchezo ni moja ya mbinu, lakini waamini kwamba wamekuja Dodoma kwa ajili ya kipigo kutoka kwa Swahiba FC. Wachezaji wetu wapo katika hali nzuri na mwalimu amenihakikishia kwamba kesho itakuwa ni mchezo mzuri. Majira tu ya saa 9 watakuwa wameshatepeta kama ambavyo jina lao la watu baki lilivyo. Tutabaki hivyo hivyo katika kipigo ambacho kitakuwa kizito sana. Nadhani waandishi wa habari pamoja na wadau wana Dodoma wakifika kesho pale katika uwanja wa shule ya John Meling watashuhudia mbungi, na ni mbungi ambayo itakuwa imebeba majina yote makubwa kama ambavyo unafahamu. Kwa upande wa Swahiba FC, timu nzima kutoka Dodoma FM, Dodoma TV, tutakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha watu baki wanabaki na historia ya kufungwa.
Tunamalizia kufanya mazoezi ya nyimbo ambazo tutakuwa tunazitumia pale baada ya kufunga magoli. Kuna hiyo moja inaitwa inasema, kuna hiyo moja inasema watu baki bwata bwata, usiogope mtu yoyote, swaiba mtafune. Ha, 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 ha. Wamekwisha. Yaani, nikwambia hivi, na watu nina costa sio chini ya 5 zimejaa watu. Yaani nyinyi ndio mtazuia watu viwanjani na sisi bwana wewe. Hivi una watu wewe? Mwangalia eti ni azime. Hapana, leta wako. Eti anani eti mkuu ni azime. Hamna. Nikwambie watu tunao. Watu tunao nakuhakikishia. Na nyimbo za madaha tunazo. Tunamalizia kufanya mazoezi ya nyimbo ambazo tutakuwa tunazitumia pale baada ya kufunga magoli. Kuna hiyo moja inaitwa inasema, kuna hiyo moja inasema watu baki bwata bwata, usiogope mtu yoyote, swaiba mtafune. Ha, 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 ha. Wamekwisha. Yaani, nikwambia hivi, na watu nina costa sio chini ya 5 zimejaa watu. Yaani nyinyi ndio mtazuia watu viwanjani na sisi bwana wewe. Hivi una watu wewe? Mwangalia eti ni azime. Hapana, leta wako. Eti anani eti mkuu ni azime. Hamna. Nikwambie watu tunao. Watu tunao nakuhakikishia. Na nyimbo za madaha tunazo.
Muumini wa soka la vijana kwa maana ya kitu ni ndo ninachokiishi mara nyingi, lakini kwa mechi ya kesho ni tofauti kidogo, kwa sababu umekutana na watu ambao si kwamba walikuwa wachezi mpira, walikuwa wanacheza mpira, lakini kwa sababu ya majukumu yao ya kila siku wamejikuta hawafanyi mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo jinsi ya uandaaji wa timu unakuwa tofauti na kama unavyoandaa vijana. Na mechi kama hizi haimaanishi unacheza ili huyu anayecheza kesho aende kwenye soka la vijana, unamkuta tayari keshavuka ule umri. Lakini tulifanya mazoezi kulingana na vile wanavyopokea. Kwa hiyo tulijitahidi, kwa sababu ukiwa unasoma coaching unapewa full package, ila hivi vingine vinakuwa ni ziada, wewe utaspecify wapi. Kwa hiyo niliandaa timu kwa jinsi ya uhitaji wa mechi. Kwa hiyo mechi ya kesho imeandaliwa kwa jinsi nimewaandaa vijana jinsi vile ambavyo mechi inahitaji, na nafikiri kila kitu kitaenda vizuri kwa sababu pia wamepokea kwa level ile ile. Tuna wachezaji vijana, lakini pia tuna wachezaji ambao si vijana sana, lakini watakuwa bado wana mchezo mzuri vile vile.
Fikiri mimi nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga vizuri sana kuhusu hamasa, nimejipanga vizuri sana. Nafikiri kesho mtashuhudia. Sitaki kuongea mengi sana ila kesho mtashuhudia. Vipi ndugu yangu, mbona umekaa kinyonge sana? Umekula wewe? Eh?
Nipo vizuri?
Uko vizuri eh? Mbona kama una wasiwasi sana? Mafundi sisi.
Nyie mafundi si madereva tunawaendesha.
Unakutana na mafundi. Unakutana na mafundi.
Sisi kazi yetu kuwaendesha.
Sasa wewe leta mdomo, endelea kuleta mdomo, namletea mdomo tajiri yako. Sasa haujui kwamba sisi unaweza ukajenga kanyumba kako, sisi ndo mafundi. Na mke wako yuko pale pembeni, utajuta kaka.
Na washukuru sana. Jina langu ni Selemani Kodima, ni afisa habari na mawasiliano wa mashindano ya Swahiba Mjenzi Cup. Kwanza, Swahiba Mjenzi Cup ni mashindano endelevu ambayo yameanzishwa na Dodoma Media Group pamoja na Kaisari Building Material Limited, au ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana hapa Dodoma, lakini pia DMG ni Dodoma Media Group, ambapo mashindano haya yameanzishwa kwa lengo la kuthamini na kuendeleza michezo ya ushindani. Swahiba Mjenzi Cup inaanza rasmi kesho kwa mchezo kati ya Madereva FC na Mafundi Ujenzi. Lakini awali kutakuwa na mchezo kati ya Swahiba FC na Watu Baki. Malengo makubwa katika michuano hii ni michuano endelevu. Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa na Swahiba Mjenzi Cup.
Kwa kila mwaka mnafanya mara ngapi?
Kila mwaka ni mara moja hii Swahiba Mjenzi Cup. Baada ya hapo kuna hatua nyingine. Mbeleni hapa tutakuja kuzungumza hapa, lakini mbeleni tunakuja na ligi ya mabingwa ambayo na yenyewe ni Swahiba Mjenzi, ligi ya mabingwa, halafu baadaye kutakuwa na ligi. Kwa hiyo ni michuano endelevu ambayo lengo lake ni kuongeza ushindani na kutengeneza pia fursa katika upande wa michezo na kutambua nafasi ya michezo katika upande wa jamii.
Hiyo ligi itakuwa inahusisha timu ngapi?
Ni mapema sasa hivi kuanza kuizungumzia, lakini kesho tuna mechi kati ya Mafundi Ujenzi na madereva. Mechi hii kila mwaka itakuwepo. Kila mwaka hii mechi itakuwepo, inakutanisha mabingwa wa pande zote mbili. Bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa ligi. Ila kwa kuanza sasa hivi tumetazama watu wenye ushawishi katika nafasi zetu katika jamii. Tumeona tuwachukue madereva kwa sababu hata jina letu linaitwa Swahiba Mjenzi Cup. Nafasi ya madereva na ushawishi wao, lakini pia na upande wa mafundi kwa ajili ya kuanikiza kuanza kwa michuano hii.
Kwa kumalizia, unaweza ukatuambia kwamba bingwa anaweza akachukua zawadi kiasi gani?
Bingwa wa michuano hii anachukua kombe, na kombe hili, thamani ya kombe hili ndio bingwa pia atapewa fedha zake. Neno swahiba kwa lugha rahisi ya Kiswahili ni watu ambaye mnafahamiana, ndio swahiba. Watu baki ni watu ambao tunafahamiana nao muda mrefu zaidi. Swahiba Mjenzi Cup, idea hii ilikuwepo, lakini tukaona tuwakaribishe maswahiba wetu ambao ni watu baki. Tuliwaambia kwamba tuna jambo letu hili, na wao wakasema tunaomba tushiriki. Kwa hiyo uswaiba wetu kati sisi watu baki ndio umefanya hii mechi iwepo ya awali, lakini idea yetu ilikuwepo tangu mapema kuwe na mchezo, lakini swaiba huyu alikuwa karibu sana na tukampa nafasi ya kucheza mchezo wa awali.